Basi ni siku njema tena ambayo Mungu ameipenda kwa ajili ya kanisa lake, na ni siku ambayo ametarajia kwamba tutakuwepo kwa ajili ya kumtukuza. Na siku hii ya leo tutakwenda kujifunza maneno ya Mungu, na kichwa cha somo letu, kichwa chake kinasema, na ishara hizi zitafuatana na wale wote waaminio. Ishara hizi zitafuatana na wale wote waaminio. Ukitaka kupata ishara hizi imeandikwa wapi, utaipata katika kitabu cha Marko mlango wa 16 na mstari wa 17. Kwenye Biblia yako hapo imeandikwa. Basi wakati huo, wakati wa kina Petro walipokuwa wanaihubiri Injili ya Kristo, wakati wa kina Petro walipokuwa wakihubiri Injili ya Yesu Kristo, kulikuwepo mfalme mmoja anaitwa Herode. Huyo Herode alitesa kanisa la Mungu, aliwakamata na wengine akawaua. Yohana alikatwa kichwa. Na Petro katika hali ile ya kutafutwa tafutwa, kukawa ni siku za sikukuu. Petro akakamatwa akawekwa gerezani kwa ajili ya Injili. Petro akakamatwa akawekwa gerezani kwa ajili ya Injili. Lakini kipindi ambacho walichokuwa wanafikiria sasa kwamba usiku ule wakamshike Petro ili waende wakamuue, usiku ule ule Mungu akamtokea Petro akafanya kile Mungu alichokuwa amekusudia. Tutakwenda kusoma katika maandiko ili tujue kwamba Petro alifanywa fanywaje na Mungu. Twende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, utamkuta Petro pale kila ambacho Mungu alifanya. Matendo ya Mitume 12:5 tusome mpaka 17. Matendo ya Mitume mlango wa 12, 12 taanzia mstari wa 5. Nasema hivi: basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakililinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro bavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, Sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko. Na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijana jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipita mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu. Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena, ni malaika wake. Petro akafuliza kugonga, hata walipokwisha kumfungulia wakamwona, wakastaajabu. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Akasema, kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi. Akaondoka akaenda mahali pengine. Tumeona kisa hiki ambacho Mungu anafanya katikati ya watumishi wake, katikati ya watu wake. Pale ambapo mtu wa Mungu anapoingiwa na shida, pale ambapo mtu wa Mungu anapowekwa gerezani na shetani, gereza linahusika na shetani. Petro alihusishwa ndani ya gereza na shetani, aliwekwa ndani ya gereza na Herode. Herode alikuwa akipinga kazi ya Kristo kwa hali yoyote ile, ndiyo maana aliwakamata wanafunzi wa Yesu Kristo, wengine akawaua, kwa sababu kile tu ambacho watumishi wa Mungu walikuwa wakikihubiri, lile neno la Mungu halisi walilokuwa wakilisema, ambacho Yesu Kristo alichowaachia. Shetani hataki kusikia neno la Mungu halisi likisemwa mahali popote, maana huyo ndiye mpinga Kristo. Hapo ndipo penye kiini. Hawa wengine wanatumwa kutoka kwa huyo. Hataki kabisa shetani asikie neno la Mungu halisi. Ndio maana wanafunzi wa Yesu Kristo walikamatwa, wakawekwa gerezani, wengine wakauawa, Petro akanusurika. Kwa hiyo tujifunze hapo kwamba mtumishi yoyote wa Mungu, ndiyo maana mara nyingi huwa tunasema kwamba unapokuwa umeokolewa, umeokoka, sio kwamba umepata raha sana. Roho imeokolewa, iko huru mbele za Mungu, lakini miili hii lazima itumike, lazima ipate adha, lazima itakutana na matatizo mengi na shida nyingi. Ndio maana kila mmoja wakati mwingine unajisikia udhaifu, tunabeba misalaba. Ndio maana asubuhi hapa, wakati kipindi kile alipomaliza kusoma mtumishi hapa, nami nilisimama nikaisoma maandiko kwa kitabu cha Marko. Lazima tubebe misalaba, tuikubali ile misalaba. Tutakwenda kuwaona watumishi wa Mungu hapa walibeba misalaba, walikubali, wakabebana nayo akina Paulo. Kwa neno hili ambalo tunajifunza, ambalo tumesoma leo wakati huu, Tunatakiwa likae ndani mwetu, kwamba tunapokuwa tunasogea kumtumikia Mungu, sio kwamba tunamtumikia Mungu kwa raha zote. Hapana. Tumeona kina Petro hapo walimtumikia Mungu kwa neno la kweli la Kristo la kweli, lakini unaona walichokutana nacho. Kwa hiyo tunapokuwa hapa tunamtumikia Mungu, sisi tunamtumikia Mungu, sisi sote tunamtumikia Mungu. Kwani kutumika kumtumikia Mungu ni nini? Cha kwanza ni kulisikia neno lake. Unatumika ndani ya neno la Mungu la kweli. Uishi ndani ya neno la Mungu la kweli. Japokuwa utakutana na mambo mengine ambayo yanapinga neno la Kristo la kweli. Je, ni adha ambayo itatutenga na Kristo? Ni shida gani ambayo itakayokuja itutenge na Kristo? Ni njaa itakayotutenga na Kristo? Ni ugonjwa utakaotutenga na Kristo? Au ni kitu gani utakachokutana nacho kikutenge na Kristo? Hatutakiwi kutetereka. Hatutakiwi kuvunjika moyo. Tunatakiwa tuwe majasiri kama Petro alivyokuwa jasiri, akafungwa akasubiri mle mle, lakini ndani ya gereza humo Petro alimtukuza Mungu, na huku kanisa likiendelea kuomba. Tumesoma maandiko hapa, kanisa liliendelea kuomba nyumbani kwa mtu. Petro ndani ya gereza, ndani ya roho yake aliendelea kumtukuza Mungu, japokuwa alikutana na magumu, alikuwa anakabiliwa na kifo ili aje auawe akiona kama vile Yohana. Kwa hiyo unapokuwa unamtumikia Mungu hivi, unakutana na magumu, hata kama ni nyumbani, hata kama unaona mtoto ana udhaifu, hapana, roho yako isitindike imani. Ujue ni njia moja kwa moja mimi natembea katika udhaifu, hapo Mungu ndipo nguvu zake zinapoonekana. Penye udhaifu pale Mungu ndipo anapojitukuza. Ni lazima tujue kwamba unapopata udhaifu, roho yako isitindikiwe imani ya Kristo, maana ile ndiyo iliyookolewa, ile ndiyo iliyookoka. Lakini miili hii lazima udhaifu uwepo, lazima tukutane na shida mbalimbali, shida tofauti tofauti. Lazima miili hii ikutane na vitu ambavyo yamkini haitaki miili hii. Lakini tukiendelea kumtumainia Kristo, tukiendelea kuangalia pale ambapo Mungu amesimama nasi tukasimama pale, barabara ile anayopita Mungu nasi tukapita, ambalo ni neno lake la Mungu halisi, tukapita humo, hatutotindikiwa imani. Tatizo kubwa ni kwamba wengi hawataki kusikia neno la Mungu. Wengi hawataki kusikiliza sauti ya Mungu anasema nini. Sasa wewe utaponaje usiposikia sauti ya Mungu? Kwa sababu uponyaji uko ndani ya sauti ya Mungu, katika neno la Mungu. Mungu ndani yake, humo ndani ya neno la Mungu ndimo anamosema kwamba fanya moja, fanya mbili, fanya tatu. Sasa wewe utajuaje? Ndiyo maana tunataka hivi, kila mmoja tunaomba aendelee kuisikiliza sauti ya Mungu halisi.
Humo humo ndani ya sauti ya Mungu ndimo maelekezo ya Mungu yalimo. Petro alipata maelekezo akiwa ndani ya gereza, akiwa ndani ya shida. Malaika akashuka akamwambia Petro, akampiga ubavuni, akamwambia Petro, amka. Petro akaamka. Alikuwa amelala ndani ya gereza, Petro amesinzia humo. Tunajua kwamba miili hii ni dhaifu, lakini roho ziko radhi kufanya jambo lolote. Miili yetu ni dhaifu, lakini roho ambazo zimeokoka ziko radhi kufanya jambo la Mungu halisi. Ndio maana kwenye kitabu cha Wagalatia mlango wa 5 kuanzia mstari wa 16 imetenganisha kabisa roho na mwili, vinapingana. Kwenye kitabu cha Wagalatia, twende pale, vinapingana. Sasa tatizo kubwa ni kwamba wengi wanaisikiliza miili, lakini ukimtumainia Mungu ndani yako, huu mwili si kitu. Huu mwili baadaye Mungu anakuja kufanya upya tena, unakuwa tofauti na jinsi ulivyokuwa mwanzo, maana una imani ndani yako, roho yako ni nzima ndani, haijalishi kwamba inakutana na nini. Una uzima ndani, unamtumainia Mungu katika neno lake. Hebu tusome pale Wagalatia 5 mstari wa 16, anasema hivi: basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Roho na mwili vinapingana. Kwa hiyo usipoangalia mwili unaweza ukaishinda roho, roho yako ukashindwa, alafu ukashindwa kumtumainia Mungu. Ukakutana na kidogo, alafu ukashindwa kutembea na Mungu. Sisi ni binadamu, hatuachi kujikwaa. Ni lazima mwanadamu kama mwanadamu katika mwili lazima utajikwaa, lakini roho yako iko nzima, maana iko mbele za Mungu. Endelea kuwa na tumaini katika Kristo ili ushinde mwili. Chochote utakachokutana nacho unamtumaini Kristo. Ingelikuwa ni kutindikiwa imani, Ayubu asingemtumainia Kristo wakati wote adha hizo zote. Ayubu alikutana na adha kubwa. Ayubu hakuwa mwanadamu, alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Alikuwa na mwili, alikuwa na roho, lakini mwili ukapata udhaifu. Roho yake ilikuwa nzima, ilikuwa hai mbele za Mungu, hakutindikiwa imani. Japokuwa kuna watu wengi walikuja kutoa ushawishi kwake ili aachane na Mungu, wakimthibitishia kwamba Ayubu na dhambi.
Ayubu hakuwa na dhambi ambayo imfanye awe dhaifu katika mwili, lakini ni Mungu alitaka kujitukuza kwa Ayubu kwa ajili ya utumishi wa Ayubu. Hili ni somo ambalo linatupa moyo kwamba hata kama tukitembea, ukikutana na kitu chochote njiani, kisije kikakunyang'anya imani yako katika Kristo, ikakuondolea imani yako, ukatindikiwa imani yako ndani ya roho. Tena na hizi imani unazosema mimi namwamini Mungu, katika kinywa mimi namwamini Mungu, kumbe ni katika kinywa. Ayubu alikuwa anamwamini Mungu katika roho yake, rohoni kabisa. Ndio maana Mungu alijivunia Ayubu. Kwa hiyo tunatakiwa kanisa tutembee ndani ya Kristo, tukimtumaini Kristo peke yake. Ninapozungumza Yesu Kristo namaanisha ni neno, ni neno la Mungu. Yesu Kristo ndiyo neno. Ukisikia neno la Mungu anazungumzwa Kristo, Yesu Kristo, huyo ndiyo neno la Mungu, na huo ndiyo uzima ndani yetu, na hiyo ndiyo afya inatoka rohoni inaganga mpaka mwili. Pata afya rohoni, unapata afya na mwilini. Tusome kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza mstari ule wa pili mpaka wa nne. Yakobo mlango wa kwanza mstari wa pili tusome mpaka wa nne. Anasema hivi: ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watakatifu bila kupungukiwa na neno. Nitarudia mahali pale. Anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, na saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watakatifu na wakamilifu bila kupungukiwa na neno. Yakobo ndivyo anavyosema, tuhesabu kuwa ni furaha tupu. Tuhesabu kuwa ni furaha tupu tunapokutana mbele yetu na jambo lolote, tuhesabu kuwa ni furaha tupu tukiwa na majaribu katika imani zetu.
Uhesabu kuwa ni furaha tu. Ukiwa ndani ya Kristo unakutana na jambo lolote na adha yoyote, hesabu kuwa ni furaha tupu. Uko ndani ya Yesu Kristo, ndani ya neno la Mungu, usiwe nje ya Kristo. Ninapozungumza Kristo, ninaposema neno la Mungu, mimi sisemi kwamba watu ambao wanaita neno niko ndani ya Kristo katika kinywa tu, rohoni hayupo. Mungu ni roho, na tunatakiwa kumwabudu Mungu katika roho, sio miili na kweli. Tutakwenda kuangalia kuna mambo 28 hapa ambayo mtu anatakiwa awe nayo, ayaangalie hayo. Tuhesabu kuwa ni furaha tu, maana mtu ambaye aliyeokoka kwa Kristo, chochote anachokutana nacho, sio kwamba Kristo hajui, sio kwamba hana habari. Ana habari kabla wewe hujaona. Ana taarifa, anajua kile kitakachokwenda kukutokea kabla yako wewe. Kwa hiyo ukifikiria fikiria kwamba hiki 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 hajui, hapana, anajua. Tukae tunalijua hilo. Yamkini ni kusudi la Mungu. Ndio maana hapa anasema kwamba yani utakapokuwa umekutana na jambo lolote tofauti tofauti, uhesabu kuwa ni furaha ndani yako, japokuwa huku mwili unakuwa na majaribu na udhaifu ambao unakuwa unataka uelekee mwili alafu toke rohoni, uelekee mwili. Mwili ndio kazi yake, hiyo ndio kazi ya shetani hiyo. Anataka shetani akazane juu ya mwili ili upate maumivu kwa ajili tu utoke ndani ya Kristo, utindikiwe imani rohoni, ubadilishe mwelekeo. Hicho ndicho anachotaka shetani. Lakini Yakobo anatuambia hivi, unapokutana na mambo yoyote kama hayo, majaribu yoyote ya aina mbalimbali, hesabu kuwa ni furaha. Usihesabu kuwa ni mateso. Yakobo ndivyo anavyotuambia, usihesabu kuwa ni mateso. Anasema mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, na saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Usipungukiwe na neno la Mungu. Ukamilifu unakamilishwa na neno la Mungu. Unapohesabu yote ni furaha kwako, lakini mwisho ukamilishwe na neno la Mungu. Usipungukiwe neno la Mungu. Hicho ndicho tunacho haswa, neno la Mungu. Roho yako ijae neno la Mungu, maana ndicho chakula cha roho, ili iwe na afya, inenepe, iweze kukutana na huu mwili. Maana miili tunailisha kila wakati, unapata nguvu mwilini.
Rohoni uko dhaifu. Maana yake ni nini? Kumbe tunatakiwa neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu ili roho iushinde mwili. Neno la Mungu likikaa ndani kwa wingi ndani ya roho zetu, tutanenepa ndani ya roho, tutakuwa na nguvu rohoni. Haya ya mwilini hayatutuweza. Lakini ukiwa na njaa rohoni, maana una udhaifu rohoni, huna chochote, una utapiamlo rohoni. Hata katoto kama haka kakija kukugusa tu naanguka kule, maana huna nguvu, huli ukashiba. Watu wengi wanalisha miili, watu wengi hawalishi roho. Ndio maana udhaifu rohoni umejaa, utapiamlo umejaa. Watu wengi wananenepa miili, hawataki kunenepesha roho zao. Lakini Yakobo anasema tuhesabu kuwa ni furaha, maana una shibe ndani ya roho yako, huna wasiwasi. Kikija kitu chochote kile unaweza kukishika ukakiondoa, hakikai ndani ya roho yako. Uchafu wowote ukija ndani ya roho yako unaondoka. Mawazo ya shetani akiyaleta ndani ya roho hayakai, maana yanakuta kitu kimo ndani, yanaondoka. Tabia ya shetani ni moja. Ndani yako kukiwa hakuna neno, lazima kunaingia shetani anakaa. Akija akikuta kuna neno hakai. Ndio maana hataki kulisikia jina la Yesu Kristo. Ukitamka tu jina la Yesu Kristo unamuudhi. Ndio maana tumeona akina Paulo walipokuwa wakihubiri Injili kwa jina la Yesu Kristo, shetani alipata shida, akaanza kuwakamata ovyo, akaanza kuwatesa na kuwaua ovyo. Kwa hiyo kumbe neno la Mungu ni silaha. Tutazifikia silaha huko ambazo tunatakiwa kuwa nazo. Tunatakiwa kuwa na silaha, tutazikuta huko mbele. Kwa ndugu zangu, tuelewe haya. Ninachowaomba ni kwamba tuwe na ustahimilivu ndani ya roho. Tustahimili rohoni. Tunapokuja hapa kujifunza neno la Mungu, lile neno la Mungu likae ndani yetu, litujenge. Tuwe na ustahimilivu ndani ya roho, tusiteteleke, ili shetani asiingize sauti zingine katika masikio yetu ya rohoni tukazipokea. Maisha yetu katika Kristo ni neno lake, neno la Kristo, neno la kweli. Hayo ndiyo maisha yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachowaomba ni hicho hicho. Tunapokuwa tunakuja tunakaa mahali hapa, tujue hapa Kristo yupo. Hapa Kristo yupo na anafanya kazi yake. Sio kwamba tunakuja labda tunakuja kujifurahisha kwenye kimkutano fulani. Hapana. Ndani ya roho yako wewe ndio inakuthibitishia kwamba Kristo yupo. Maana neno lake liko ndani mwako. Kristo yupo.
Kwa nini asiwepo? Wakati kila siku, kila wakati tunalisoma neno la Mungu, kwa nini asiwepo? Ukiona hayupo, maana yake ni kwamba neno la Mungu linapokuwa linasomwa halikai ndani mwako, ndio maana hayupo. Lakini Yesu Kristo yupo. Maana wakati wote tunasoma neno la Mungu, neno ndiyo Yesu Kristo. Lazima afanye kazi ndani yako, maana ndiye anayekupa uzima. Ukilisikia neno la Mungu halisi ndani kutoka kwenye Biblia, kwenye kitabu hiki ambacho ni kidogo, likikaa ndani mwako una uzima. Kwa hiyo ndugu, tusiwe kama watu wengine ambao wanakwenda kuongeza idadi kanisani. Kuna makanisa yana watu wengi, unaweza ukakuta wapo 2000, 5,000, 10,000. Nikikuuliza swali, yule mtu wa 10,000 kule, yule mtu wa 10,000 yule ana neno la Mungu? Hana neno la Mungu. Na katika hayo makanisa yenye watu 10,000 hakusomwi neno halisi la Mungu likae ndani ya watu. Hapana. Kuna kitu mbadala ambacho kitawaridhisha wale watu kusanyiko lile, ili wapende kuwa wanakwenda kusikiliza hicho kitu. Lakini Kristo ambaye ni haki na kweli ndani ya mtu, huwezi ukakuta wako 10,000. Maana kila mmoja atataka awe karibu pale asikilize. Sasa nani atakubali kwenda kwenye 10,000 kule nyuma asisikilize hapa jirani kwa Kristo hapa? Kila mtu anataka msogelee Kristo. Kila mtu ambaye ndani yake kweli ameokoka. Ninakuomba wewe na mimi tupende kumsogelea Kristo, kuwa na Kristo karibu wakati wowote. Usiwe mbali. Usipende kuwa mtu wa 10,000, 20,000 huko. Unaongezea idadi kwamba kanisa fulani la watu 20,000. Ni neno hili liko hapo. Yesu Kristo anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo. Njoni. Njoni kwangu. Mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, njoni. Sasa wewe umekuja, anakuita njoo, alafu wewe huendi kwake ukasikie anachotaka kukuambia ni nini, eh? Utege sikio lako usikilize. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kumtumaini Kristo ili atende ndani yetu. Atatuponya rohoni na mwilini. Atatustawisha rohoni na mwilini. Tutakuwa na uzima rohoni na mwilini. Hatuanzii mwilini kwenda rohoni, tunaanzia rohoni kwenda mwilini. Tunahitaji kupona sasa kupitia neno la Mungu. Tunahitaji kupona kupitia neno la Mungu. Tunahitaji kujihoji kupitia neno la Mungu. Tusitindikiwe hata siku moja. Usiwe dhaifu, usiwe mnyonge. Mbinguni hakitaingia kinyonge.
Kitabu cha Ufunuo kinasema mbinguni hakitaingia kinyonge. Sasa wewe usiposikia neno la Mungu maana yake ndani hushibi, hui na afya, utakuwa mnyonge mnyonge. Tunatakiwa tule tushibe ndani ya roho, tuwe na stamina, tuwe na nguvu. Kwa hiyo hicho ndicho ninachowaomba, hicho ndicho ninachowaomba. Tusome kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 6 mstari wa 3 mpaka wa 10. Korinto pili 6 kuanzia mstari wa 3. Anasema hivi: tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Tusiwe na kwazo lolote wala jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Anasema bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika dhiki, katika misiba, katika shida, katika mapigo, katika vifungo, katika fitna, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga, katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio unafiki, katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu, kwa silaha za haki za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto, kwa utukufu na aibu, kwa kunenwa vibaya na kunenwa vema, kama wadanganyao, bali tu watu wa kweli, kama wasiojulikana, bali wajulikanao sana, kama wanaokufa, kumbe tu hai, kama wanaorudiwa, bali wasiorudiwa, kama wenye huzuni, bali siku zote tu wenye furaha, kama maskini, bali tukitajirisha wengi, kama wasio na kitu, bali tu wenye vitu vyote. Yapo mambo mengi niliyoyataja hapa, yote yako jumla 28. Kwa hiyo katika hayo tunatakiwa tujue tunavyoyaishi ukiwa Mkristo. Wakorinto wa pili mlango wa 6 tumeanzia mstari wa 3. Utakwenda usome vizuri pale. Yapo mambo hayo tunatakiwa tuyaishi sisi wa Kristo, tusiwe makwazo tukazuia kazi ya Kristo katika roho, katika utumishi wetu tulio nao. Tuendelee kuyazingatia haya, kwa sababu tutakapokuwa hatuna kwazo lolote ambalo tunazuia ndani ya mioyo yetu, Kristo asipite na kutenda kazi yake, huku nyuma una watu wengi. Yaani kila mtu aliyeokolewa, kila mtu aliyeokoka ana watu wengi nyuma yake. Kila mtu ana watu wengi nyuma yake. Maana Mungu ndivyo alivyofanya, kwamba wewe ukishapata wokovu, ukishaokoka, nyuma yako anaweka watu ili wale watu wajifunze kwako wewe, wanakuangalia wewe. Je, unaishije? Je, maisha yako unayapeleka pelekaje? Asilimia kubwa mwanadamu huwa anaangalia maisha kwanza ya mwilini, maana hana uwezo wa ndani. Angalia mwilini. Lakini kumbe hajui kwamba kitakachoonekana pale mwilini ndicho kilichoko na rohoni. Na baadaye na yeye ataamini hivyo kwamba huyu yuko hivi, lakini yuko hivi hivyo. Kama ukionekana ovyo ovyo, ukionekana kwazo huku mwilini, ndani ndivyo ulivyo. Utawazuia watu wengi kuja kwa Kristo. Naomba mnielewe. Utawazuia watu wengi kuja kwa Kristo. Maana wewe ukikutana tayari haupo pale. Yaani hueleweki eleweki. Ndio maana Biblia inatuonya. Ndio maana Biblia inatuonya. Tunaonywa. Yaani ninaposema tunaonywa, hata mimi tunaonywa. Tunaonywa. Tusiwe kwazo katika utumishi huu Mungu aliotupa. Kwa hiyo tukiwa vizuri katika roho, tukiwa tumeshiba rohoni, tukiwa tuna afya rohoni, hatuwezi kuwa na kwazo. Hatuwezi kwanza kukwazika sisi wenyewe. Ukikwazika wewe mwenyewe kwa jambo lolote, jua unakwaza huku nyuma wale walioko huku nyuma, maana utajulikana mpaka kwenye mwili. Mtu wa mwilini anajua mwilini, hajui rohoni. Kwa ndio maana kuna mambo hapa ameyaorodhesha mengi mengi mengi. Wanadhani hivi lakini sisi tuko hivi. Wanafikiria hivi lakini sisi tuko hivi. Wanasema hivi lakini sisi tuko hivi. Wanasema tumekufa, sisi tuko hai. Wanasema hatuwezi, kumbe sisi tunaweza. Ndicho anachokisema Bwana hapa. Maana uko mzima rohoni, una afya, hutetereki. Kwa hiyo mambo haya tuyajue kwamba tukiwa na neno la Mungu ndani yetu, shetani hawezi akatubabaisha. Kana neno la Mungu kwa wingi ndani, ili Kristo akae ndani kwa wingi. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Tukikaa ndani ya Kristo, Kristo naye atakaa ndani yetu. Maana yake shetani hana nafasi kuingia mle. Atakuwa anacheza mwilini tu, kwa anacheza anamaliza anaondoka. Cheza mwilini anamaliza anaondoka. Cheza mwilini anamaliza anaondoka. Unaweza ukashangaa unakutana asubuhi tu unafungua mlango unakutana na shetani mlangoni. Au kabla unataka kutoka unasikia ngongo ngongo, unakutana na shetani mlangoni.
Utakutanaje na shetani mlangoni? Anayekugongea huyo ndio shetani, anayekutolea maneno ambayo yanaashiria mwili. Unakutana na kinywa kinakupa maneno ya kuchoma moyo hapo hapo mlangoni. Usipokuwa na stamina ya roho, ya rohoni, na wewe utaingia mwilini hapo hapo. Asubuhi tu umetoka kitandani, mtu amejipanga huko, naenda kumpasha fulani. Amesikia maneno mengine kule, kumbe ni ya uongo. Ni shetani anafanya mbinu kwa sababu ya injili wewe unayoihubiri, kile unachojifunza, kile unachokisikia, unachokiishi, shetani hataki. Yanafanyika mambo mengine wewe huna habari. Anatumwa mtu, shika mtu kinywa, anampeleka kongo ngongo, unakwenda kufungua ni fulani, unamfahamu, anakutapikia pale we. Sasa kama wewe hauna Kristo ndani, huna neno la Mungu, uko mtupu, unamdaka na kumdaka hapo hapo. Na wewe unajibu. Yaani wanakutega tu. Sasa wanataka wewe ujibu. Utakapojibu tu wanajua aha, kumbe huyu yuko tu. Hamna kitu. Hamna kitu. Tunachotakiwa ni kuwa na stamina ndani. Kila siku tunakuja kujifunza neno la Mungu hapa. Hatuji kucheza ngoma. Neno la Mungu hilo ni halisi. Maana ndiye Kristo huyu, ndiye neno la Mungu huyu, ndiye Roho, anakaa ndani ya Roho. Agenti wa shetani huyu akija, sikiliza, aondoka, achana naye. Mwambie Mungu kile kilichotokea. Sio kwamba Mungu haoni. Sio kwamba Yesu haoni, anaona. Anaona vizuri kabla haijatokea, anaona, anajua. Sasa ndio maana nasema hivi, tunatakiwa tuwe na stamina rohoni. Chochote tutakachokutana nacho kisituangushe, kisitutetereshe, kisitupe mawazo mengi sana. Usibebe mzigo ambao huwezi kubeba ndani ya roho yako. Chukua mzigo ule, mtwike Yesu aubebe. Huna nguvu ya kubeba mzigo, mizigo ya duniani hii, huna uwezo wewe, huna uwezo. Mpe Yesu ashughulike naye. Na wala wewe yani huwezi, hutakiwi. Biblia inasema hivi, kisasi ni cha Mungu. Usiseme neno lolote la kisasi. Kisasi ni kazi ya Mungu. Maandiko katika Kumbukumbu la Torati. Kisasi ni changu mimi mwenyewe, anasema Mungu hivyo. Mwambie Mungu, mpe mzigo huo, Mungu atashughulika nao, maana yeye ndiye amesema leteni kwangu mizigo yote. Mpe Mungu abebe. Kwa hiyo tunapojifunza hivi, tunaendelea kuangalia mambo haya. Ni mambo mengi. Kama una Biblia utakwenda kusoma hapo kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 6 kuanzia mstari wa 3. Yapo mengi. Wanafikiria hivi, kumbe sisi tuko hivi. Wanadhani hivi, kumbe sisi tuko hivi. Wanafanya hiki, sisi tuko hivi. Yaani tuko kinyume kinyume. Huu ndio utumishi sasa. Wanakufikiria hiki, kumbe huko hivi. Au kumbe uko hivi. Wanafikiria kwamba wewe kumbe uko hai. Huwezi, kumbe unaweza. Kwa hiyo hicho ndicho tunatakiwa tukijue. Ndicho tunatakiwa tukijue.
Sasa tutashindaje? Tumeangalia kote huko, tumesikia kote huko, tumejifunza kote huko, tutashindaje? Tutashinda katika kitu kimoja tu, katika silaha za Mungu. Tutashinda katika kitu hiki kimoja ambacho ni silaha za Mungu. Huwezi ukashinda jambo lolote tofauti na silaha za Mungu. Ukiwa katika vita, ukiona kwamba vita hii sasa mimi ngoja niende kwa Kalumanzira kwanza, huko huko nakwenda kukutana na kipigo. Tunashinda kwa silaha za Mungu. Hicho ndicho Mungu alichotupa. Silaha zake ametupa, basi. Tofauti na hizo hatuwezi tukachukua bunduki ya mkono ambao umetengeneza silaha hizo za kibinadamu tuwe tukapigane na shetani. Haiwezekani. Sasa tunatakiwa kila mmoja silaha hizi awe nazo. Kwenye kitabu cha Waefeso mlango wa 6 mstari wa 10 mpaka 18 tutasoma. Tunatakiwa tuishi hivyo katika adha yoyote, katika shida yoyote, usiishi tofauti na hivyo. Ukikutana na jaribu lolote, ukikutana na kitu chochote, tunatakiwa tuishi hivyo. Tunapigana na ibilisi kwa njia ya silaha za Mungu. Tutasoma Waefeso 6:10 mpaka 18, inasema hivi. Anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwani nguvu zake ziko wapi? Hatimaye mzidi kuwa hodari katika uweza na nguvu zake. Nguvu za Mungu. Yaani muwe hodari katika nguvu za Mungu. Basi. Anasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Yaani ni katika nguvu za Mungu. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sio mwili, sio katika ulimwengu wa mwili uonekane unafanya kazi ya kupigana mpaka ukapiga na ukuta. Hatuendi hivyo. Haya ni mambo ya rohoni. Nikikuuliza swali kwamba wewe ulishawahi kumuona shetani mwilini, sasa unapigana naye? Hayupo mtu ambaye amemuona shetani ana kwa ana anapigana naye, maana ni roho. Sasa utakwendaje kufanya mazoezi na kupigana na shetani mwilini? Haiwezekani. Ni katika roho. Anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu. Uchukue silaha zote za Mungu. Mungu ni mtu, Mungu ni roho. Mungu ni roho. Mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Silaha za Mungu hizo unazo, upate kushindana siku ya uovu. Unapokujia uovu upate kushindana nao. Unapokujia uovu upate kushindana nao. Uovu hauna hodi. Shetani hakubishii hodi. Utashangaa tu unakutana na jambo fulani ambalo sio zuri. Utaona tu kwamba hili jambo, alafu unachukua silaha ya Mungu unalipiga lile jambo.
Unalipiga lile jambo. Huwezi ukakutana na uovu ukaupiga katika mwili, haiwezekani, haiwezekani. Kuna jambo moja siku hizo tulikuwa tukiona mtu anapigana na shetani, eti anapigana na shetani, anapigana na shetani, unamuona anarusha mateke, anarusha na hivi, anafanya hivi, anafanya, kumbe hamna. Hebu twende sasa tukaone wewe shetani utampiga na nini? Anasema basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Usimame umejifunga kweli kiunoni, uwe na kweli kiunoni, uwe na kweli ya Mungu kiunoni. Huo ndio uwe mshipi wako. Huwezi ukasema kwamba nikanunue kweli alafu nije nijifunge kiunoni. Haiuzwi kweli, haiuzwi popote pale duniani, ila iko ndani yako hiyo kweli katika neno la Mungu. Jifunge kiunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani. Hizo ndizo silaha, shetani hawezi akasogea. Uvae dirii ya haki kifuani, uivae hiyo dirii ya haki. Inapatikana kwa nani? Kwa Kristo Yesu Kristo, neno la Mungu. Uvae dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Kufungiwa utayari miguu ule, yani ule utayari unafungiwa miguuni, yani uwe tayari kutembea kwenda kuipeleka injili. Ndizo silaha hizo zilizoandikwa hapo. Uwe na utayari wa kwenda kuhubiri injili, utamke injili ya Kristo katika kinywa. Nilisema kwamba unapokuwa umeokoka unapewa watu huko nyuma. Mungu hakuokoi hivi hivi, anakuokoa akiwa na kusudi. Na Mungu anataka watu wote waokolewe, watu wote wafikirie toba. Watafikiriaje toba usipokuwa na utayari wa kunyanyua mguu kutembea, kuwaendea hawa uliopewa huku mgongoni? Maana hata wewe wakati unaokolewa, wakati unaokoka, walikuja wengine ambao walikuwa umepewa kwao ili waje waseme kwako upate wokovu. Hiyo ni silaha ya tatu. Lakini mtu katika akili ya kibinadamu huwezi ukajua kwamba hiyo ni silaha. Mstari wa 16 anasema zaidi ya yote mkitwaa Ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Ngao ya imani yako ulionayo katika roho yako. Ndiyo maana nilikuwa nawaambia ni lazima tusikilize neno la Mungu. Mchungaji kila siku anatufundisha neno la Mungu hapa ili likaimarishe imani ndani ya roho zetu, ili tukaishi rohoni tupate afya. Unapokuwa na imani thabiti ndani ya roho yako, unaizima mishale yote ya yule mwovu, maana hapati nafasi ya kuja kukushawishi. Una imani thabiti kwa Yesu Kristo, una imani thabiti, una kitu cha ziada ndani ya moyo wako. Unachokijua ni kimoja tu, kuna Yesu Kristo. Huyo ndiye anayeponya, huyo ndiye anayeweza kila jambo. Basi hakuacha kutuambia, amesema kabisa kwamba, nitarudia hapo mstari wa 16, anasema zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya moto ya yule muovu. Mishale yote, hakuna labda hajasema baadhi, ni yote. Imani yako, imani yako ukoje na Yesu Kristo? Unamwamini kiasi gani Yesu Kristo? Unaishiishije katika Kristo? Hiyo ndiyo silaha ambayo ameifafanulia mpaka na kuizima mishale ya yule mwovu Shetani. Shetani hapiganiki katika mwili. Shetani hana uhusiano labda kwamba wewe mwili wako huu ndio hapo ni mahali pa shetani. Sasa atapiganaje tena na mwili huu? Ndio makao yake. Anashughulika na miili. Anataka roho. Aiangushe huko, yani huko aweke mawazo mabaya, aweke fikira mbaya, aweke kila kitu cha kwake, ubadilishe mwelekeo. Japokuwa ulilikiri jina la Yesu Kristo, ubadilishe mwelekeo. Anaingia tu shetani, haoni, yani hachoki. Shetani hachoki. Sasa kama ukiwa na imani thabiti ndani yako, utaizima mishale yote ya mwovu shetani. Imeandikwa. Anasema tena, ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Ipokeeni chepeo ya wokovu ulioupata siku uliyohubiriwa. Usiachane na chepeo hiyo ya wokovu siku uliyookoka, usiache. Na upanga wa Roho, umeona sasa, ambalo ni neno la Mungu. Huu ndio upanga wa Roho, rohoni. Huu ndio upanga, neno la Mungu haliachi kitu. Shetani haliwezi neno la Mungu, halitaki. Anapokukuta una neno la Mungu ndani yako, shetani lazima akimbie, hawezi kusogea. Lakini kukujaribu, hawezi kuacha kukujaribu.
Kimbia na kwenda na kuja na maana hakati tamaa. Tumeambiwa tuichukue hiyo chepeo ya wokovu tulio nao na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, tusiachane nalo, tusiachane na neno la Mungu. Kwa hiyo kumbe, tunapokuwa kila siku tunakuja kujifunza neno la Mungu hapa, shetani hataki. Yaani wewe akikuona wakati wote una Biblia unasoma soma yaani hiyo inamuudhi shetani, hataki. Ndio maana anajitahidi kuwaharibu watu ambao wako katika Mungu ili awashawisha waondolee mawazo yale ya kufikiria fikiria Mungu, aingie ili aweke mawazo yake. Utashangaa ulikuwa unampenda Mungu, kidogo kidogo inaanza kutoka, unapata uvivu katika Mungu, unapata uvivu na kuwa mvivu rohoni. Kidogo unapata mawazo mengine tayari. Alienda anapeleka mguu pole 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 pole, hatimaye akisha kanyaga tu hivi, aha, mlango umefunguka, ananyanyua na mguu wa pili, anapeleka ili akaingie ndani humo, ili akutengeneze. Unaanza kukuona fulani alikuwa yuko hivi, mbona siku hizi yuko hivi? Kumbe uliufungua mlango mwenyewe. Neno la Mungu linatuambia ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambalo ni neno la Mungu. Shetani hata kusogelea, umeachana navyo. Ndiyo maana ukienda huko mtaani kwenda kuhubiri lazima ufukuzwe. Lazima ufukuzwe, maana hili neno watu hawalitaki. Sasa mle ndani ya mtu amekaa shetani, atasikilizaje? Atalitakaje? Mle ndani ni makao ya shetani. Shetani ana mipango na mtu huyo, na wewe ukaingize pale neno la Mungu, unaonekana ufai, unakwenda kupeleka ghasia pale, lazima ufukuzwe. Shetani anakufukuza. Yule ni mtumishi wa shetani, maana shetani anatumikiwa ndani mle, ndani ya mtu huyo. Huwezi akataka neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu haliachi kitu. Ndiyo maana tunaambiwa hapa kwamba tuipokee ile chepeo ya wokovu, alafu tubebe na ule upanga wa Roho ambalo ni neno la Mungu. Tusiachane navyo katika maisha yako. Hicho ndicho natakiwa uwe nacho. Ukiachana na hicho, basi ujue umeachana na Kristo, umeamua kumsulubisha mara ya pili. Wewe ulipokea wokovu ambao tunaambiwa tu uchukue wokovu, alafu ukamaliza wakati huo ukauacha, ukafungua mlango, shetani akaingia akaweka makao yake, ukaendelea na shetani, ukamsikiliza. Unamsulubisha Yesu Kristo, unamrudisha Yesu Kristo pale msalabani mara ya pili ili aendelee kupata mateso pale kupitia maisha yako utakayoyakubali utakapoacha wokovu tu, utakapoacha kulisikia neno la Mungu moyoni mwako, hakuna hamu ya kulisikia neno la Mungu, ujue umembeba Kristo, umemrudisha msalabani. Ndio maana hapa natuasa, ipokeeni ile chepeo ya wokovu, alafu muubebe na ule upanga wa Roho mwe nao, msiwache, ambalo ndilo neno la Mungu. Usiachane na hilo, maana Ukiubeba upanga wa Roho, umembeba Kristo. Unaye. Umeokoka, wokovu nao, alafu na neno la Mungu unaishi nalo ndani ya roho yako. Shetani hawezi, ila akija kama Ayubu alivyomjia, hapo ni sahihi. Una wokovu, unamtumikia Mungu, una upanga wa Roho, unakuwa kama Ayubu. Mungu anataka kujitukuza kwa ajili ya utumishi ulio nao. Anakuja, atacheza na mwili tu, lakini ule mwili hatoweka chini. Yaani wewe hutokufa. Ni lazima Mungu ajitukuze kupitia wewe. Umeokoka, anakuona una imani, umebeba kila kitu, silaha zake unazo, lazima ajitukuze kwako. Miili yetu tutateswa, tutasumbuliwa, lakini Mungu hawezi akatuacha hata siku moja. Tutakutana na mambo mengi, maana safari ya kwenda mbinguni ni kama barabarani, mtu anatembea anakutana na mlima, anapanda juu, anakwenda kuta mteremko, anashuka tamba, hivyo hivyo. Achana na kusikiliza maneno ya watu kusema kwamba ukiisha okoka wewe maisha tambarare. Yesu anasema tujifunze kwake. Maisha yake lazima tuyapitie. Na kama ingekuwa tambarare, Yesu asingekuja kufa msalabani. Kilichomleta ni nini? Ni kwa sababu duniani hakuna tambarare. Watu walifanya uovu, kuna tambarare gani kwenye uovu? Ndio maana alikuja kufa msalabani. Achana na hayo maneno. Lazima ujue kuna jukumu la kubeba jinsi alivyoishi Kristo. Maana sisi ni wafuasi wa Kristo, ndio maana tunaitwa Wakristo. Huwezi ukaitwa Mkristo ambapo wewe sio mfuasi wake. Anapita huko, unapita huko. Wewe sio Mkristo. Wewe ni mwingine tu, mwingine mwingine tu. Lakini ukiitwa Mkristo, maana yake uyapitie yale ya Kristo. Na kuyapitia yale ya Kristo sio kwamba wewe una dhambi. Kwani Kristo alikuwa na dhambi? Mpaka kafe msalabani alikuwa na dhambi? Akaubebe msalaba ule alikuwa na dhambi? Akapigwe ile mijeredi alikuwa na dhambi? Hakuwa na dhambi. Hakuna dhambi hapo. Beba msalaba wa Yesu Kristo, ubebeleane nao, alafu mfuate. Wewe si Mkristo. Kwa Kristo hakuna tambalale hata siku moja. Kwa Kristo kuna kazi ya Kristo aliyoifanya, hiyo ndiyo tunayoifanya. Hiyo lazima tuipitie. Kama kungekuwa na tambarare, kwa nini akina Yohana, Petro waliwekwa gerezani? Kama kwa Kristo ni tambarare, wale ndio si ndio waliokuwa Kristo huyu hapa, wao hawa. Kama ni tambarare singenzi hapo. Akina Petro wale wakawa na tambarare. Kama ni tambarare, watu tunaona kwa Kristo ni kwenda kucheza na kula na kunywa. Paulo maana yake asingekuwa hivyo. Si ni tambarare, si ni raha. Je, Paulo alikuwaje?
Paulo alikuwaje? Kwa mimi nawatia moyo, tuangalie. Sina shaka kuna sawa, kuna wengine hatujajua kusoma Biblia, kuna sawa, kuna wengine, lakini wewe unayejua kuishika Biblia na kuisoma, hebu soma Biblia, lisome neno la Mungu ulijue, ili ugundue kwamba kwa Yesu Kristo wale tulioitwa ili kumtumika, kutumika kwa Kristo ni lazima tupitie njia za Kristo. Kwa nini wewe usipitie ile njia ya Kristo? Ukisema Yohana Mbatizaji, Yohana Mbatizaji ulimkata kichwa. Huyo alikuwa bado Yesu hajaja wakati sawa. Mungu anahitaji mtu kujikana. Alafu ndipo utaifanya kazi ya Mungu. Bila hivyo huwezi ukafanya kazi ya Mungu. Hebu tusome kwenye kitabu cha Matendo mlango wa 16 tuanzie mstari wa 19. Tutajitahidi kusoma mpaka 32. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 16 tukikomea 30 tutakavyoona. 16, 19. Anasema hivi: basi Bwana, Matendo ya Mitume 16 kuanzia mstari wa 19 tutasoma mpaka 32. Anasema basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata. Kwa kuwa wakaondoka, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka, wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla Pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua. Akadhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tupo hapa. Akataka taa ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akamwangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu, nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Hiki ni kisa cha Paulo. Kama kwa Yesu kuna tambalale. Hiki ni kisa cha Paulo. Kama kwa Yesu kuna tambalale. Kwa hiyo tuendelee kujua mambo haya kwamba kwa Kristo hakuna tambalale. Akina Paulo walikamatwa wakati wakihubiri Injili, maana wanatamka neno la Mungu ambalo ni kweli. Mwanadamu hataki kusikia kweli. Mwanadamu hataki kusikia chochote ambacho ni cha Mungu halisi. Hataki. Kwa hiyo ndugu zangu, mambo haya tukae tukiyajua kwamba sisi tunahitaji kujikana na kuibeba misalaba tuliyo nayo, kama vile akina Paulo walivyobeba msalaba wao, kama vile akina Petro walivyobeba msalaba wao. Na sisi tunahitaji kubeba misalaba. Unapokutana na jambo lolote, jua huo ni msalaba, ubebe. Usimkufuru Mungu hata siku moja. Mungu anajua. Usidhani hakujui. Mungu anakujua kabisa. Hawezi akakuacha, maana unamtumikia, anakujua. Usihofu wala kwenda nje ya neno la Mungu alilolisema. Ametupa silaha zote, tumezisoma, tumesikia katika masikio yetu. Kwa hiyo hiki ndicho cha kubeba kuishi nacho. Tofauti na hapo, hatuendi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hatuwezi tukajifunza neno kwa kufarijiana, faraja zikawa nyingi. Hapana, tunapaswa tuingie katika neno la Mungu. Neno la Mungu linasemaje? Hivyo ndivyo tunavyofarijiana. Kwa hiyo ninakuhasa wewe, ninajihasa na mimi pia, ili tuendelee kutembea katika njia ya Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo kwa haya tunayoyasikia haya, kwa haya tunayojifunza haya, tusiache. Tujue katika Kristo. Tumemsikia Petro, tumemsikia Paulo. Paulo wakapigwa bakora na Sila, mapigo makubwa na tena mengi, lakini wakavumilia kuifanya kazi ya Mungu. Na hatimaye yule askari aliyekuwa amewafunga akawatupa chumba cha ndani, aliokoka. Usiwaone hata watu wengine wanakunenea haya tuliyoyasoma hapa, yale mambo mengi 28 yale, hao wataokoka kupitia kinywa chako, kupitia uvumilivu wako, kupitia ustahimilivu wako.
Mambo hapa tumepewa. Kama umenisikiliza vizuri, kuna mambo hapa, silaha ziko hapa. Kwa hiyo tuishi nazo. Watadhani tumekufa sisi, kumbe tuko hai. Watadhani tuko 10,000, kumbe sisi tuko 300. Wakidhani hivi, sisi tuko hivi. Yaani tunakwenda kinyume. Tunakwenda kinyume na wanakwenda hivi, sisi tuko huku. Wanakuja huku, sisi tuko huku. Hicho ndicho Mungu anachokisema. Msiende sambamba. Mtu wa Mungu uliyeko hapa ambaye umesikia, tusikie katika masikio ya rohoni ili tukayaishi haya. Kwa haya tukomee hapa kwa leo, ili kwa machache haya tukayafanyie kazi, kwa machache haya tukayaishi. Tusiyasikilizie hapa na kuyaachia hapa. Tunalisikia neno la Mungu ili tuponywe. Tunasikia neno la Mungu ni chakula chetu cha kila siku rohoni, tupate kuishi na kupata nguvu rohoni katika maisha haya tuliyo nayo. Mungu awabariki. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema hii. Asante kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu hivyo ndivyo ulivyoona Bwana siku hii ya leo useme nasi Bwana kanisa lako. Umesema maneno mengi, mambo mengi, nasi tumeyasikia katika masikio yetu ya rohoni. Tunakuomba sasa uendelee kujidhihirisha. Roho Mtakatifu uliye mwalimu, endelea kutufundisha rohoni. Uendelee kutupa ustahimilivu. Uendelee kutupa uvumilivu. Uendelee kutupa utii mbele zako Bwana, ili tukalitii neno lako na kuliishi. Isiwepo sauti yoyote ambayo inakuja kuliondoa neno lako ndani yetu. Bwana Yesu, tunajikabidhi mikononi mwako. Kanisa lote, watoto wako wa kike na wa kiume, ya kwamba wewe ndiye kiongozi wetu, ya kwamba wewe ndiye mlinzi wetu, ya kwamba mizigo yote tunakukabidhi wewe, ukapate kuibeba Bwana Yesu siku hii ya leo, ukaendelee kuonekana pamoja nayo, nasi utupe mzigo wako ulio mwepesi na nila yako iliyo laini. Neno lako linasema. Sante kwa siku hii ya leo, sante kwa neno lako, sante kwa ibada hii ya leo. Wabariki kanisa lako Bwana, watoto wako wa kike na wa kiume ukawabariki, watokapo na kuingia Mungu ukawabariki. Wewe ndiye unajua baraka za kila mmoja mmoja aliyetega sikio lake mbele zako, maana unasema isikieni sauti yangu kwanza, na haya mengine ni ya ziada. Ninakushukuru kwa sababu kanisa lako limekwenda kutega sikio, nao wamesikia kila ambacho Bwana umesema, na hatimaye e Mungu, wewe mwenyewe unajua. Tunakabidhi yote mikononi mwako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.